Tumezisikia baadhi ya sauti za mtaani ambazo zimezungumza hapa, lakini kikubwa studio pia tutakuwa na mgeni, na mgeni wetu tayari ameshaingia hapa, Bwana Anthony Luvanda ama MC Luvanda, karibu sana.
Naam. Naam, asante sana Sophie.
Tuzungumze mawili matatu, tuambizane. Dina, mgeni yupo hapa.
Dira ndo nini? Mgeni kamuona.
Piga na story mgeni.
Okay, MC Anthony Luvanda.
Karibishe mgeni.
Naam.
Tunakufahamu kama MC. Hebu tupe wasifu wako vizuri kabisa ili tukutendee haki.
Asante. So mimi nimepata elimu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, campus ya Mlimani, na nilisomea mambo ya utawala na sayansi ya siasa, ila kuna kuita major, nikabobea zaidi kwenye mambo ya mahusiano ya kimataifa au international relations, na nimekuwa mtangazaji wa vituo kadhaa vya redio, lakini baada ya hapo nikaenda benki.
Okay. We.
Nimekuwa mfanyakazi wa benki kwa miaka 4, then nikaamua kustaafu.
Ukajistafisha mapema sana.
Ukajistaafisha.
Nikastaafisha mapema sana kwa sababu kumbe inawezekana kustaafu kwa kijana. Kwa hiyo nikaamua kustaafu ili nijiingize kwenye ujasiriamali zaidi.
Okay. Okay. Yani maana yake unaenda kufanya kitu ambacho unakipenda zaidi.
Yeah. Ewa
Yeah.
Okay.
sana.
Na ujasiriamali wako ni upi?
So ujasiriamali wangu mimi umejizungusha zaidi kwenye events. Mimi tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana matukio.
Okay.
Okay.
Na hata wakati nasoma nilikuwa napenda ni kama kuna tukio labda kuna tamasha nini, mimi naangalia hapa hivi, hapa nitafanya nini? Hata kama sijaalikwa mimi nitajialika tu niende pale na nini.
Okay.
Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye ninapenda sana kuorganize mikutano, shughuli hizi na nini kufanya lakini baadaye ikajitokea kwamba nilikuwa napenda pia UMC.
Ndio.
Mimi hata kama nikifika mahali nikuta hakuna mambo mwelekeo, nikipewa mic naingia pale.
Unaingia.
Sasa hivi kwa nini tusifanye hivi? Kuratibu ratiba ikae vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nimeingia kwenye field ya UMC. Na sasa changamoto ilikuwa ni kwamba nilipokuja kuajiriwa, unajua kazi za benki zina demand sana, mtu muda uamke asubuhi afu wakati wote uko busy.
Muda.
Kwa hiyo kuna gigs zilikuwa zinanikosa pia, na gig ya mtaani siwezi kwenda, na gig ya mchana kuna waandishi wa habari pale watakupiga picha. Bosi wa kwanza akauliza, hivi si ni leo mchana hii? Huyu kwa nini hakuwa kazini? Lakini pia nilikuwa nachoka sana. Unalala saa 8 ya usiku, kuamka tena asubuhi, uende tena kazini. Lakini pia cha tatu ilikuwa pesa.
Okay.
Kwa sababu unaangalia mimi nilikuwa na access na account za wateja. Unakuta account ya mteja kule debit ni maana yake mtu ame withdraw, ametoa hela. Kwa hiyo unakuta account ya mteja amedeposit labda mara moja, akadeposit na mara ya pili kama mara 10, deposit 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 deposit. Alafu withdraw mara moja tu. Nikiangalia account yangu mimi imekuwa single deposit. Baada hapo debit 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 debit. Sasa hivi
Itakuwaje?
Sio wewe peke yako. Hilo swala losema limenigusa.
nimekugusa. Sasa nikasema hawa wezi wana nini afu mimi nishindwe na nini?
Yeah, okay.
Yes.
Kwani wao wanafanya vitu gani?
Yeah.
Baadaye nikaona ngoja basi mimi niamue kwenda kwa ujasiriamali full time, na mpaka leo sijawahi kujuta.
Una enjoy.
Una enjoy.
Na enjoy, yeah.
Mwaka wangapi sasa?
Nafikiri mwaka wa 15 kama sikosei.
Wow.
Yeah.
Safi sana.
MC wa muda mrefu.
MC wa muda mrefu.
Umesikia wasifu wa role model wako?
Yeah.
Na bado yuko kwenye train, ana heshima pia.
Au umeusikia wasifu?
Unaona vizuri? Mimi sio wasifu.
Wa role model.
Unaona vizuri? Mimi napenda kile ambacho kifanya wasifu muhusia, sababu masikio yangu soma yana matatizo mazima.
Mwamkie.
Unaona vizuri? Ah, sasa mambo mengine hayo zamani, mambo ya utumwa hayo.
Ah, basi twende. Dina, endelea.
Okay, nilitaka tu watu wajue tunaongea na mtu wa namna gani, mwenye experience, mwenye vitu vingi ambavyo amekutana navyo, ameona. Lakini sisi kampeni yetu ya mwanamke wa shoka mwaka huu tumeielekeza zaidi tukisema ushindi pamoja.
Yes.
Unajua hata wewe pale kwenye UMC ili wewe uweze kufanikisha, lazima kuwa kuna kila mtu ameweka effort yake, effort yake, effort yake ili jambo lije mwisho wa siku
Yeah.
Kuna kamati.
tuseme harusi ilifana.
Si ndo tuna kamati
Harusi ilifana kweli kweli, pale MC wewe ndio unamalizia sasa.
Yes.
Kwa hiyo hata katika vikundi mbalimbali ambavyo watu wanajiunga, nafikiri wanakuwa wana lengo fulani. Lakini lengo linakuwa halitimii, wengi wanalalamika vikundi vinafanyaje? Vinakufa.
Ndio.
Sasa tukasema kwa sababu wewe ni mdau, mtu wa matukio with experience, unaona ni nini hasa kinakuwa ni sababu?
Kwanza kisaikolojia na kisosiolojia, kwa maana ya kwamba kijamii, binadamu bwana ni mtu ambaye ni mbinafsi.
Ndio.
Binadamu anaangalia maslahi binafsi siku zote ya kwake yeye.
Ya kwake.
Na ndio maana hata kama simba akitokea hapa, haijalishi wewe una mahusiano gani na Kumbuka Usofi, utajiangalia wewe kwanza.
Ndio.
Baadaye unaweza kuangalia wenzio wako wapi.
Baadaye vipi, tumetoka wote, tumetoka salama. Lakini cha kwanza ni ile self interest. Sasa mnapokuwa mmekubaliana kwenye kikundi kwamba bwana, Tukusanyike sisi tuchange hela zetu, kama ni vikoba au kama ni kuchukua mkopo wa halmashauri au kufanya chochote.
Mm.
Kila mtu pale anakuwa amekuja na malengo binafsi, anataka atekeleze mambo yake yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Na ndio maana taasisi zote kubwa duniani huwa zinakuwa na miongozo.
Mm.
Kwa mfano, serikali ina miongozo na sheria.
Ndiyo.
Makampuni yote yana miongozo na sheria.
Mm.
Kwa sababu gani? Inakusanya watu ambao wana interest za kwao binafsi.
Mm.
Ndio maana tunaambiwa bwana, kazini saa 12 au saa 1 au saa 2 tu tumeshaingia, na kuna na system.
Mm. Mm.
Mshahara tutalipana hivi na hivi. Yani kuna na sheria kabisa zimewekwa.
Mwongozo huo.
Mwongozo. Kwa sababu watu sasa inapofika kumekaa kwenye kikundi, mtu anapoingia mara ya kwanza pale, kila mtu anakuwa na mambo yake anaangalia.
Mm.
Mtakapokuwa mnaenda, mambo yangu yanatimia au hayatimii?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo yasipotimia yale ndio sasa kama mbwai na iwe mbwai tu, kikundi kinavunjika.
Mm.
Na lakini pia jambo la pili ni uwezo wa uongozi. Mtu ambaye mmemchagua kuwaongoza anajua kuwaongoza?
Mm.
Kwa sababu unapowakutanisha watu wenye interest tofauti na malengo tofauti, kuwaweka pamoja ni ngumu sana.
Mhm. Yeah.
Kwa anahitajika mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuongoza kikundi.
Yeah.
Na ndio kuna msemo mmoja wanasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wote wanadumbukia, wanapotea.
Wanapotea.
Kwa hiyo lazima tuangalie pia viongozi, lazima uchague mtu ambaye anaweza kubalance.
Mm.
Binadamu unajua pia ni binadamu ambao wanaendeshwa kwa hisia kwa muda mrefu, kwamba kuna majungu ndani ya kikundi, kuna siri zinatoka, mmejadili jambo wewe na kiongozi, lakini jambo linatoka kwenye kikundi, siri za watu binafsi.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Mtu amekuja kukopa pale labda kwenye kikundi, kesho tunaambiwa hivi unajua mwenzangu yule bwana kafukuzwa kodi, ndio maana na jana hapa kakopa shilingi 300,000.
Fulani.
Sasa unakuta kwamba mambo yako yale ya siri yamewekwa kule, hayafichwi kikundini.
Mm. Kikundini hayafichwi. Mm.
Kwa hiyo yale mambo kama hayo yanapelekea pia kikundi kuvunjika kirahisi sana.
Mm-mm.
Yeah.
Okay. Umesikia?
Aya, tumesikia maneno mazito kwamba kila mmoja anakuja na interest yake tofauti.
Hapo kwenye uongozi hapo.
Mm.
Hapo unakumbuka yule dada tulokutana naye Mbagala?
Mm.
Akasema yeye anavyoona kwenye kikundi chao sababu kubwa ya kikundi kutokuwepo uongozi.
Mm.
Kwa sasa tunapochagua viongozi katika vikundi vyetu, tunaangalia kwamba wanaweza kutuongoza, au unapoenda kujoin kikundi cha Sofia Amani, unamwona huyo Sofia amewahi hata kuongoza vikundi hapo kabla, si ndio?
Yes. Vingine, yes.
Mm.
Kwamba ana historia fulani ambayo inambeba kwamba huyu amekuwepo na miaka 5 na kikundi chake au miaka fulani.
Yes. Na anajua pia malengo, kwa nini kikundi kimeanzishwa.
Mhm.
Kwa sababu kama kiongozi wenu hajui kwa nini mko pale, atawapeleka popote pale.
Mm. Mm.
Ni sawa sana wewe unapoenda stendi, lazima ujue kwamba mimi napoenda stendi ya Ubungo leo au pale Mbezi, nataka kwenda wapi?
Yeah.
Pale kuna mabasi ya kwenda Mwanza, Arusha, Moshi. Sasa wewe kama hujui, kuna wale uko njia panda, wale makonda na kuita huko na huko.
Uko njia panda tena.
Twende Arusha, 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 Dodoma, Dodoma, Dodoma.
Mm.
Mwisho unapanda gari la Mpwapwa.
Mwisho unapanda gari la Mpwapwa. Lakini ukishajua kwamba mimi ninataka kwenda Arusha, kelele zote zitakazopigwa na watu wa Mpwapwa, haijalishi wanatumia nguvu kiasi gani, wewe bado utaendelea kwenye basi lako la Arusha.
Mm. Utaelekea. Mm.
Kwa hiyo sasa kiongozi lazima ajue kwamba sisi tumeanzisha kikundi, malengo yetu ni nini? Dira yetu ni ipi? Tunataka tufike wapi? Baada ya muda gani? Je, marejesho yanatakiwa yawe vipi? Na mtu asipoleta marejesho, kanuni zipi zinatumika kumbana huyo mtu ili aweze kuleta marejesho?
Mm.
Kusiwe na ushosti tena kwamba huyu Dina tunajua siku zote huwa anachelewesha, basi kwa sababu ni shosti yangu
Unampendelea, unambeba beba tu.
unambeba beba.
Eh.
Lakini akichelewesha marejesho manake pia kikundi kinaweza kuyumba.
Mm.
Lakini cha nne ni mismanagement au kwa maana ya funds, unaitwa ubadhirifu wa fedha.
Ubadhirifu wa fedha. Eh.
Yule anaitwa kijumbe.
Mm.
Kijumbe unakuta kama mmemwamini, lakini kumbe kijumbe naye ana mambo yake kama 100 hivi.
Anajikopeshaje?
Tena sio tu kujikopesha, unajua anajikopesha kwa vitu ambavyo sio vya msingi
Eh.
Mm.
kwa biashara. Unajua kuna mambo ya msingi kifamilia na mambo ya msingi ambayo kibiashara. Nitakupa mfano mmoja. Mimi mamangu huko nyuma zamani aliwahi kukopa kwenye moja ya hizi taasisi za kukopa.
Mm.
Na hakumwambia mume wake kama amekopa, na katika andiko lake aliandika kwamba anataka kuendeleza mradi wake wa kuku.
Mhm.
Maana yake upanuzi wa mabanda na kununua kuku wengine ili aweze, akaonyesha kabisa na faida. Alipopewa zile hela, si tukashangaa pale nyumbani vimeanza kubadilika vitu, yani milo inabadilika, chai ya maziwa asubuhi, siagi, mikate inapakwa, nyama hazikosi.
Wacha.
Sasa sisi tunafurahi kwa sababu ni chakula.
Ndio.
Kumbe bwana katika zile pesa alizopewa yeye akaanza kuzitumia tofauti na alivyoandika.
Aha, Sofia Amani huyo. Kaanza kupika kuku tena nyumbani.
Kwani kuku nilibadilisha na sofa set zote?
Unabadilisha. Sasa Inafika mahali sasa, inafika wakati wa marejesho sasa.
Wakati wa marejesho.
Yalla, yalla, yalla.
Usitukumbushe makato mpaka leo.
Hapo ndo panapoumana.
Kwa sababu wewe ulisema kwamba nitauza, nitafungua kuku, banda la kuku. Kwa hivyo baada ya miezi 3 kuku wangu wataongezeka kwa kiwango hiki.
Maana mchanganuo umepeleka.
Umeyapeleka ule mchangano kumshawishi.
Ushawishi ule ukapewa fungu.
Na watu wakashawishika.
Kuna siku alikuja sasa wale wenyewe wanakuja kuchukua makochi, maana aliweka rehani makochi ya ndani.
Ya.
Basi.
Wewe.
Sasa kumbuka mume wake hakumwambia. Basi kuona yale makochi ile ndo kulia pale, vipi? Ah, unajua mume wangu niliweka makochi haya nini? Ah, sasa mbona hukuniambia? Ndio ikabidi mzee achukue hela nyingine alipe lile deni, makochi yaweze kubaki.
Sawa, tuendelea na mazungumzo. Tumefikia mahali pazuri pa pesa. Maana hapa penye pesa ndo panaletaga shida. Hela, hela. Hivi vikundi huwa vina hela, wengine wana miradi, wana nini, lakini sasa ndio tunasema pale uongozi, jinsi ambavyo unapeleka kikundi. Sasa ukikutana na uongozi ambao hela wanafanyia mambo yao, ndio hayo yanayoweza kujitokeza.
Yes.
Lakini sasa tunarasimishaje ili, maana ukienda hata polisi hiyo kesi haieleweki.
Yeah, ni kweli.
Mlimpa wenyewe huko, sisi msitushirikishe.
Yeah. Na unajua sasa pesa ina nguvu, Dina. Ina nguvu kwa maana ya kwamba wewe ukipata pesa kama hujakaa sawa wewe mwenyewe inakusomba. Ndio maana unaweza kukuta mtu akawa na milioni 10 hawezi kutulia. Ataona kila kitu kinafaa, kila kitu anaweza kakata kwenye kochi. Sasa hii kochi sio nzuri jamani.
Unachanganyikiwa.
Ngoja nibadilishe.
Unachanganyikiwa.
Nikitoa 500,000 hapa nikaweka kochi jipya, kuna tatizo gani?
Kwani matatizo gani? Unaanza kuona wanasema ukiona hela ndio matatizo yanaonekana.
Hela itakuwa haijaisha.
Alafu sina viatu, vile viatu vyangu vya kazini vimeisha.
Viatu hivi.
Hivi si nitoe hata 100,000 nikanunua hata pea zangu mbili.
Yes, yes.
Alafu kuna watu wanakuwa kama amenusa wewe una hela. Simu za ndugu jamaa na marafiki.
Zinaanza kuingia. Yes, yes.
Anko, nani hajaenda shule mpaka sasa hivi? Yaani unajiuliza wamejuaje na hela?
Sasa ndo hiyo, kwa sababu pesa ina hali fulani ya uhai, na uhai huo unazunguka hapa kwenye anga.
Anambia basi baadaye tutatuma. Kweli.
Kwa hivyo taarifa zinafika. Sasa kujibu swali lako, mimi nafikiri Dina, ni wakati mwafaka wa hivi vikundi kurasilimishwa. Na sisi tulipokuwa chuo kikuu zamani huko tulisoma kuna mpango unaitwa Mkurabita.
Okay.
Mpango wa kurasilimisha biashara zisizokuwa rasmi ziwe rasmi. Na ulikuwa muda mrefu sana, nafikiri kuanzia Mkapa kama sikosei.
Mzee Mkapa.
Umekuja kutekelezwa enzi ya Magufuli. Of course ilikuwa na phases, lakini kafika mahali ndo mpaka unaona machinga anapewa kitambulisho.
Ndio.
Lengo ni kurasilimisha. Kuna bylaws zilipita hapa kwamba BOT wanaanza kuangalia vikoba,
Yeah.
Vikundi vile, yeah.
viwe registered. Ile yote ni kupunguza watu kukimbia, kijumbe kukimbia na hela za watu. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kama unataka kujiunga na kikundi, jitahidi hicho kikundi kiwe registered, kimesajiliwa, kimetambulika, utaratibu ukoje?
Kinatambulika, kina kanuni, kina katiba.
Yes.
Yes.
Pesa zinaenda wapi? Zinakaa wapi?
Pesa zinaenda wapi?
Anakaa nazo mtu au zinaikwa benki?
Kwa sababu pesa ukikaa nazo wewe mwenyewe tumesema zina nguvu, zinanukia.
Zinanukia.
Zina ujini.
Yaani upate shida wakati una hela. Sio kweli, unatoa kidogo.
Alafu hela kwa kawaida huwa inaendana na level yako ya kitu kinachoitwa personal development, akili yako imekaeje.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana leo ukipata milioni 40 inaisha yote mpaka ifike milioni 1 pale au milioni 2 ndio inatulia.
Ndio inatulia.
Ndio haiishi hapo.
Da.
Kumbe wewe uwezo wako wewe ni milioni 1. Sio milioni 40.
Upate utakapopata inakurudisha kwenye status yako.
Sebe ndo maana huna kabisa.
Sebe vipi huko?
Kwa hiyo maana wewe hata kiwango cha 200,000 ndugu yangu huna.
Nasubiri nipate kwanza. Nikishapata ndio nitajijua. Unajua bado sijapata na ndio maana pengine najiona niko kwenye zero.
Kwa hiyo ndo na yes, na ndio maana unaweza kukuta mtu ameshinda labda mchezo wa bahati nasibu milioni 100, lakini baada ya miaka 5 zile hela ziko wapi? Acha kabisa, Mungu tu anajua. Mungu anajua vipi wakati ulikukabidhi wewe, Mungu anahusika vipi?
Ana maelezo rasmi.
Wewe ndio ulikabidhiwa. Kwa hiyo ile huwa
Sio hao, kuna watu wameuza nyumba Kariakoo.
na saizi maisha magumu.
Tunaishi nao.
Yeah. Kwa hiyo
Wanadaiwa kodi na wao. Wameuza nyumba. Maisha haya jamani.
Okay.
pesa ina tabia ya kutafuta level ulionayo. Kwa kama wewe level yako ni ya milioni 1, ukipata milioni 40 huwa inashuka ile inaisha mpaka ibaki.
Yaani mpaka urudi pale pale.
Mpaka urudi pale ndo akili sasa inakaa.
Ah, mimi sitaki haya mama.
Akili ikikaa ndo sasa, aha, sasa ndo unaanza kupanga mipango ya maana.
Unajiuliza.
Kupanga mipango hela haipo. Kwa hiyo sasa lazima ujiongeze siku zote. Ndio maana mimi nimefurahi sana kwamba EFM imeandaa tukio kama hili la Jumamosi.
Yes.
Tupeane nondo kule ndo kujiandaa kisaikolojia na kuandaa akili yako ili uweze kupandisha level. Kwa hiyo wanasema ukipata milioni 40 leo, Jitahidi sana level yako pia iwe milioni 40
Yeah.
Ipande.
ili ile milioni 40 iweze kukaa na wewe. La sivyo itamtafuta mwenye level yake
Oh, yeah.
Ikuzoee.
ikuzoee.
Da.
Yes.
Sio mmeelewa?
Mimi nimeelewa bwana, nimeelewa. Kwenye level hapo ndo
Yaani wewe
Mimi hapo nimejifunza kitu kikubwa sana.
nimetoka. Afu leo umetulia.
Nimetulia kwa sababu nini nataka kujifunza. Mimi nimejifunza kitu kikubwa sana. Kweli unavyosema level za fedha, kulingana na wewe mwenyewe inaendana kulingana na mwenye akili yako pia. Kwa sababu unaweza ukakuta mtu unapata milioni 10 leo hapa kama ulivyosema. Inafikia kwenye milioni 2, unaona vizuri.
Kesho tu.
Ile milioni 2 pale hutaki hata kuigusa, hutaki hata kuitumia. Ukiitumia unaona kama ndio ndamungunyuka. Wakati kuna milioni 8 huko nyuma ushazitukunywa kwa vitu ambavyo havina hata mti.
Ushazitumbua.
I say hili wana katika wahanga, hata mimi pia ni muhanga kwenye hili.
Yes.
Mimi nimekuja kujiuliza swali moja.
Mimi pia ni muhanga.
Kuna wakati unaweza kuwa na 10,000 lakini ukajua kuibania matumizi. Mbona 50,000 haibaniki matumizi?
Okay.
Level.
Sawa, Anthony Luvanda, leo tuishie hapa.
Ndio.
Yes.
Leo tume nani kidogo ehe.
Tumetohoa. Yes.
Jumamosi tuko pamoja bila shaka.
Jumamosi takuwepo.
Ehe. Jumamosi tutakuwa naye, njoo chukua kadi EFM tuyaongee vizuri ndugu yangu.
Pale Jackal, yes.
Ile level ya mkopo uliopewa milioni 10 vipi? Upo au imebaki 500,000?
Kuanzia leo na mimi level ya milioni 100 katika jina la Yesu.
Amen.
Yes.
Basi sasa mimi mwenyewe nimefurahi sana na tutakuwa wote Jumamosi.
Nashukuru.
Nadhani tutajifunza vitu vingi na watu pia. Tusiumalize uhondo wote ili watu Jumamosi pale waje waone sasa inakuwaje.
najiona kwenye level za kina Bakhresa, najiona.
Kuna.
So Bakhresa huyu Harmonize, Bakhresa mwenyewe.
Inawezekana.
Uhondo!